Habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV. Karibu katika kipindi cha Mjue Zaidi. Hapa utapata nafasi ya kuweza kufahamu historia za watu mbalimbali maarufu ikiwemo pia mastaa wa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Victoria Mdemi. Na leo kwenye Mjue Zaidi nipo na historia ya star maarufu wa Bongo Flava ambaye alianza kutamba tangu enzi na enzi na hata watu wengi wakampa jina la mkongwe wa Bongo Flava. Na huyu si mwingine, hapa namzungumzia Lady Jaydee. Jina lake halisi anafahamika kama Judith Wambura Mbibo, maarufu kama Lady Jaydee, wengine hupenda kumuita Komando na wengine humuita Jide. Star huyu alizaliwa tarehe 15 Juni mwaka 1979. Lady Jaydee alizaliwa Shy-Town na familia yake ni ya Mzee Lameck Mbibo na Martha Mbibo. Star huyu alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi inayopatikana manispaa ya Shinyanga, kisha baadaye aliamua kuhamia jijini Dar es Salaam ambako huko alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari ya Zanaki. Wimbo wa kwanza wa Lady Jaydee kurekodi ndani ya studio ya Master J MG Record ulifahamika kama Sema Unachotaka, wimbo ambao aliamua kurudia tena katika albamu yake iliyotoka mwaka 2000. Mwaka 2000 star huyu Lady Jaydee alipata nafasi ya kuweza kutumbuiza katika tuzo kubwa za mziki za Kora, na star huyu anatajwa kuwa ndiye msanii wa kwanza wa kike hapa nchini Tanzania ambaye alifanikiwa kutwaa tuzo nyingi zaidi ya 35 ukijumuisha za hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia na zile ambazo alizipata huko nje ya nchi. Star huyu kabla ya kuingia kwenye mziki, Lady Jaydee aliwahi kuwa mtangazaji wa radio, kisha hapo baadaye akaingia kwenye game ya mziki na alianza kwa mtindo wa kurap zile eyo eyo ya ya ya. Mwaka 2000 alitoa albamu yake iliyoitwa Machozi. Lady Jaydee ndiye miongoni mwa wasanii wenye albamu nyingi. Ana albamu 8, ana albamu kama Machozi ambayo ilitoka mwaka 2000, lakini pia ana albamu kama Shukrani ambayo ilitoka mwaka 2007. Kuna albamu nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Moto, yenyewe ilitoka mwaka 2005, pamoja na albamu ya Binti ambayo ilitoka mwaka 2003. Lakini pia albamu nyingine inajulikana kama Best of Lady Jaydee, hii ilitoka mwaka 2015, na kuna albamu nyingine ambayo inaitwa Nothing But the Truth, hii ilitoka mwaka 2013, na albamu nyingine inajulikana kama 20, hii ilitoka mwaka 2021. Lakini pia albamu nyingine inaitwa Women, hii ilitoka mwaka 2017. Lakini pia mwaka 2017 kuliwahi kuwa na story nyingi sana kumhusu Lady Jaydee kuachana na record label ya Rockstar ambayo ilikuwa ikifanya kazi na wasanii kama Baraka Da Prince na Alikiba. Lakini hata hivyo Lady Jaydee alikuja kuweka wazi kwamba hakusainiwa lebo ya Rockstar, bali alikuwa akifanya kazi na wasanii wa Rockstar. Lakini pia ambalo pengine hujawahi kulifahamu ni kwamba Lady Jaydee pia ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na ameshawahi kuandikia wasanii mbalimbali kama Nancy Sumari, Keisha, Papii Kocha na pia wasanii wa hip hop. Rapper One kama vile Incredible, ambapo kwenye ile verse ya kwanza ya I Miss You ndio Jide ambaye alikuwa ameiandika. Lakini pia Lady Jaydee ndiye msanii wa kwanza wa kike kuwahi kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro Uhuru Peak mwaka 2013, na hii ilitokana na nyimbo yake ambayo aliwahi kuifanya na Joh Makini ambayo ilifahamika kama Kilimanjaro. Huyu ndiye Lady Jaydee ambaye bado mpaka sasa anaendelea kufanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Hii ni Dartaarifa TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.